Wewe. Wewe. Wewe.
Mama. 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 Mama.
Hey.
Mtetwa anasumbua.
Uko wapi sasa?
Alikuwa ameingia huko ndani.
Humu ndani hayupo.
Hayupo?
Hayupo.
Sasa kwa kaenda wapi tena?
Humu ndani hayupo mwanangu, yuko wapi?
Kwa kaenda wapi? Mimi nilivyoondoka nimemwacha hapa tena kaingia huko ndani. Ah.
Mtetwa! Mwanangu jamani, mbona hayupo? Ah.
Mtetwa naye amezidi jamani.
Ndani hayumo.
Sijui kwa kaenda wapi maskini yangu. Ah. Unafanyaje?
Du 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 sina mbuya ngambilwe nyani. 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 Du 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 sina mbuya ngambilwe nyani.
Du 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 sina mbuya ngambilwe nyani du du du. Gambilwe nyani du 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 sina mbuya ngambilwe nyani du du sina mbuya ngambilwe nyani du du du. Gambilwe nyani du du sina mbuya ngambilwe nyani. Wewe mbuya yangu ngambila basi. Nasiza kwako wewe. Wega mbu yangu hego. Mie mnyose kugamba vino nanga msaidie wantu mna wantu hawakunga. Ah. Watende vivi hiye. Mie mtende vivi hiye lo. Ah. Longalo basi. Gambila mbu yangu kwivo. Wanga mbwani wewe, wanga mbwani utende. Uletele mbwani. Pagulu ni mdente vina vina oh oh vina. Pagulu ni mdente vina vina oh oh vina. Pagulu ni mdente vina vina.
Oh. Hosemu mnyangu wegu hukunlandula basi. Mimi naita zangu.
Jamani, sisi tumeangalia kwa ndugu wote, lakini huko kote hajafika. Na ndio maana tumeitana hapa ili tujadiliane kuwa tunafanyeje.
Sasa kama huko kote haonekani, tunafanyaje? Na lazima twende kumtafuta mpaka tumpate.
Sawa. Mjomba, kwani umemfanya nini mwenzio? Maana haiwezekani aondoke bila sababu ya msingi. Inawezekana wewe umemkorofisha.
Kweli?
Hapana mjomba. Mimi MTETWA sijamfanya chochote.
Sasa imekuwaje?
Mimi sijui.
Lakini kaka, wifi hawezi kuondoka bila kuwa na tatizo.
Mimi MTETWA sijamfanya chochote. Unaona? Kwa sababu tulikuwa tu kama ndani tumetulia, lakini labda kuna kitu kingine kinaendelea. Ila
Mbona waniangalia sana mume wangu? Nini?
nakuangalia kwa sababu nakupenda.
Kumbe.
Tena unanikumbusha mbali sana. Kipindi kile na kunyatia kwenye kule kisimani. Kwenye maji yananyata namna hii.
Au sahau na wewe.
Sasa naanzaje kusahau? Kwani umesahau?
Sijasahau.
Sasa je. Halafu mke wangu kuja jambo zuri nataka nikwambie. Asubuhi ya leo nimekutana na mzee Chikwalakwala. Anadai ile shamba lake anauza.
We.
Kwa hiyo mimi nataka kununua lile shamba. Sasa nikaona sio vizuri, ni bora nikwambie mke wangu, nikushirikishe kwa hili.
Sawa mume wangu. Yaani hilo jambo zuri tena la maendeleo, linunue.
Sawa sawa.
Linunue.
Halafu sasa itabidi niende kwake. Kwa sababu wahenga wanasema hivi, chelewa chelewa
Jifanye mhenga sasa.
yaumiza tumbo.
Hujui.
Sasa nataka niende kule kwake kwa sababu nilipokutana naye ile asubuhi aliniambia ana haraka kidogo, kuna sehemu anaenda. Sasa acha niende nikaongee naye tuone jinsi gani tunaweza tukafanya biashara ile shamba. Unaona? Kwa sababu ile shamba na mazao sana. Ndio maana nikakwambia mke wangu, sasa mbona umebadilika? MTETWA.
Niache. Tena niache.
Haujalizika nalo ile swala.
Niache! Wewe. Wewe. Wewe.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Lakini mimi sijaona kibaya alichokifanya Mawazo.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Yaani hapa piga ua garagaza, lazima twende tukamtafute. Iweje iweje? Mwanangu hawezi kupotea katika mazingira ya utata. Apotea kama chungwa kama kiatu. Hebu twende tukamtafute. Twende.
Sasa dada, unaenda kumtafuta wapi wakati ndugu wote hayupo?
Ha. Kukubali. Mwanangu apotea hivi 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 kama sijui chungwa sijui kiatu. Hebu tuondokeni.
Mawazo, umeona yanayotokea?
Sasa mjomba, mimi nitafanyaje? Kwa sababu maana kuwashirikisha nyinyi au kushirikisha familia Kutaka kuliangalia hili tatizo nalifanyaje. Sasa kama anaamua anasema eti anaenda kumtafuta, sasa tutafanyaje? Hebu tuungane naye.
Sao sao wanalungu watunga ludongo sao weza wanalungu watunga ludongo sao sao wanalungu tunga ludongo sao weza wanalungu watunga sita kwa lungu sita kwa lungu sakubwila wakazalungu wakahondoga ngandundu ndoga ngandundundu wakahondoga ngandundu selo inasehasanya haya haya changeza sanya na kabwanga kajeni haya haya.
Kuna kitu mke wangu nataka nikwambie. Unajua kuna msitu mmoja huo ni hatari sana. Msitu wa kwa Msasu. Unaufahamu?
Kwa Msasu.
Eh.
Nasikia tu watu wakienda kisimani wanahadithiana.
Oh, mke wangu, huo msitu usiombe. Ni hatari. Hakuna aliyewahi kuingia pale akatoka akiwa salama. Yaani ikitokea bahati mbaya umepotelea ndani ya ule msitu, family life. Yaani ni hatari mno ule msitu. Lakini
Kwanza mpaka nimeshaogopa, una mambo ya ajabu.
yaani nakwambia hivi, pale ndani ukiingia majoka yapo, sijui uchawi upo, yaani kuna kila aina ya vitu vibaya.
Sofi, nimshinde kwa kama na chizi. Kando kando ya pola kwa Msasi. Lakini nimeshindwa kumsaidia mwanamke nipo peke yangu.
Beka! Beka! We Beka! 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 Beka!
Jamani, mimi naona kila mtu ni bora akapumzike. Kwa sababu yule mpwa wangu ni mtu mzima na ni ana akili. Mimi na imani atarudi tu.
Hamna tatizo. Kama kutakuwa na lolote basi tutajulishana.
Ni kweli kama ulivyosema mjomba, kwa sababu hii ishakuwa ni tatizo. Kwa hiyo sawa kama mjomba alivyosema, endelee na shughuli zetu, lakini itakavyokuwa mimi na tujulishane.
Jamani, habari za saizi?
Nzuri.
Safi, vipi hali?
Safi. Samahani Mawazo, mke wangu amefika hapa kwa siku ya leo?
Hapa hajafika. Kwani vipi?
Hivi ninavyozungumza, tangu asubuhi alivyotoka kwenda kisimani hajarudi. Nimekwenda kisimani, nimetembea kila sehemu, sijampata. Nimekwenda kwa ndugu zake, hayupo. Hata kwa ndugu zangu pia hayupo. Na hapa nilipo sijui atakuwa kaelekea wapi.
Pole sana ndugu yangu, pole sana Beka, kwa sababu hili tatizo la kwako wewe, hata mimi nina tatizo kama hili. Mke wangu MTETWA alipoondoka asubuhi mpaka sasa ninavyosema sijajua yuko sehemu gani na sijui ameelekea wapi, kwa sababu kama kwa ndugu zake nimeenda, kwa ndugu zangu nimeenda, kwa marafiki zake nimepita, MTETWA sijamuona. Kwa hiyo tatizo lako linafanana kama la kwangu. Sasa bado sijaelewa ni tatizo ni nini hasa.
Aisee, pole sana nawe ndugu yangu.
Nimeshapoa.
Lakini basi sawa, ngoja mimi nirudi zangu nyumbani, tajua nini nitakachokwenda kukifanya.
Basi sawa, ila itakavyokuwa tuwasiliane, ndio nini cha kufanya.
Haya. Basi hamna neno. Haya.
Sawa.
Vipi MTETWA? Mbona uko huko? Yaani kama Mungu kukutana na wewe MTETWA. Nimeingia kwenye lipo litokea asubuhi nazunguka tu. Sioni hata njia ya kutokea. Bora nimekuona turudi wote MTETWA.
Pita njia ile pale.
Tunaenda wote.
Unanitaka mimi au unataka njia ya kutoka kwenye hili pori?
Mimi nataka njia kutoka kwenye hili pori la kwa Msasi.
Haya, pita njia nilokuonyesha.
Kwa hiyo wewe unaendelea kubaki huko. MTETWA, turudi wote nyumbani.
Imejaa sana. Navuka kweli hapa.
Maji mengi namna hii.
Umeona maji yalivyojaa?
Imenyesha mvua mzee. Yaani hiyo jana tu imepiga nyingine mvua. Sasa hapo tunavukaje hapo?
Sasa huu mtihani.
Eh?
Mama,
Yaani hapo bado kidogo tu mawe hayo yote yapotee.
mama yangu,
Huu mtihani. Hapa hamna kuvuka.
Hatari.
Unajua hapa palikuwa na jua ilikuwa inaonekana pale.
mama yangu, mama yangu,
Alionekani. Lakini mjomba Msami wewe si maji unayajua?
Hapo leo maji havuki huyo, mvua yote ilionyesha jana. Yule mzee mwenyewe kakaa pale na mzigo wake pale mpaka sasa hivi.
Au tuone?
Hajavuka. Wapi? Ama si yuko wapi?
Sofia! Sofia mke wangu. Njoo.
Nimemwona MTETWA ndani ya hilo pori.
Sasa kama umemwona MTETWA kule na umetoka, kwa nini umekuja mwenyewe? Si ungekuja naye?
Yeye ndiye alionionyesha hii njia nivuke, lakini yeye nimemlazimisha, amenikatalia.
Kwani ilikuwaje?
Wewe unauliza ilikuwaje? Ushaambiwa MTETWA yupo kwenye pori. Ilikuwaje nini unataka story? Hapa ni kuingia ndani kumtafuta MTETWA basi.
Polili. Astaghfirullah. Kushatafunwa watu ni wengi sana humu, kushatafunwa. Washapotea. Navukaje na maji mengi namna hii?
Wewe vipi, kwani umelazimishwa? Unataka kurudi nyumbani?
Jamani, mimi ndo mwenyeji huku.
Yule ni mtoto wangu.
Sawa.
Siwezi kuondoka hapa mpaka nimuone mwanangu.
Unapitaje mama na mvua imenyesha jana?
Vyovyote itakavyokuwa, vyovyote itakavyokuwa, mwanangu lazima nimuone.
Jamani.
Mimi ninachoona kitu kimoja, sawa? Haya maji ni mengi. Sijui mnanielewa? Tuangalie jinsi gani ya kufanya. Kama vipi? Twende tuzunguke huko. Unajua kule kidogo mtu umebaki. Tupitie kule, tuje tumtafute MTETWA. Lakini tukikaa kubishana haileti maana, tulieni tuondoke.
Twende, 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 twende.
Huko hakuna njia huko, mimi ndio nacheka poli huko hakuna njia.
Twende. Ah, nenda bwana wewe.
Jamani, huko siendi mimi kwa ilini, tunaonana kijijini. Tunaonana kijijini kwa ilini.
Sasa mbona tumesimama hapa?
Mimi nilimuonea hapa.
Sasa mbona hayupo?
Baada ya hapo alielekea huko.
Sasa jamani, nisikilizeni. Sofia amesema yupo hapa na hapa tumefika hayupo. Hapa cha msingi tutawanyike. Tukiongozana makundi hivi hatutompata.
Sawa sawa.
Hapa tutawanyike, wengine wapite huku, wengine wapite huku na wengine watapita huku.
Basi sawa. Sawa. Beko tuongozana na mke wako hapo na nani? Ninyi mtapitia huku, wengine tupitie huku. Mama, wewe mjomba Zuberi mtapitia huku. Lakini watakaobahatika kumuona atuambie wenzia, jamani nimemuona, kwa sababu wote tuko mpolini tunatafuta. Sawa. Sawa mjomba Zuberi. Kama mtafanikiwa kumuona mnatuambia jamani nimemuona huku. Haya.
Mtetwa!
Mtetwa! Mtetwa!
Mtetwa!
Mtetwa! Mtetwa!
Sasa ndugu zangu, swali kwa gumu. Mimi nachoona turudi kwa wenzetu kule ili tujue tunafanyaje.
Mwenda anatusikia alafu hataki kuitika.
Mtetwa!
Mimi naona hapa pote hayupo hapa.
Yaani kama angekuwepo hii sauti angeisikia. Tunaita kwa sauti kubwa sana tangia kule, lakini kimya.
We Mtetwa we! Twendeni aliko wenzetu kwa sababu tuongea tuangalie tunafanyaje, ikiwezekana turudi tena kesho. Lakini kwa leo
Wifi Mtetwa!
Mtetwa!
Mtetwa! Wifi Mtetwa!
Mtetwa!
Wifi Mtetwa!
Mtetwa!
Basi mume wangu inatosha.
Jamani, unajua tumetafuta kwa muda mrefu pasipo mafanikio yoyote. Sasa sijui tunafanyaje sasa hivi.
Mimi naona ni bora tu turudi nyumbani, kwa sababu kama kutafuta tumeshatafuta sana, namna tulichokipata.
Mtetwa!